Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri. Mimi naitwa Dr. Yusuf Mohamed. Unanifahamu kwa jina maarufu la Dr. Nature. Na katika somo la leo nataka tujifunze njia mbili muhimu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuongeza maumbile yako. Hapa namaanisha mashine na majina mengine ambayo unaweza ukawa unayafahamu. Sasa inawezekana ikawa sio jambo kubwa sana, lakini linawasumbua watu wengi kwa maana ya kwamba linaathiri mahusiano yao, na wengi wanakuwa wanashindwa kujiamini kwa sababu ya kuwa na maumbile madogo ambayo wanaweza wakawa wanaona ni maumbile madogo au yanaweza akawa ni kweli ni maumbile madogo. Labda nikukumbushe kitu kidogo kwamba kwa kisayansi, kulingana na tafiti ambazo zimeshafanyika, asilimia 0.06 ya wanaume wote duniani wanazaliwa wakiwa na matatizo hayo. Yaani maumbile yanakuwa ni madogo sana kiasi kwamba hayawezi kufanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekiona ni kikubwa zaidi ni kwamba wanaume wengi wanakuwa na shida hiyo sio kwa sababu wamezaliwa hivyo, ila kwa sababu wakati wa maisha yao, kwa sababu ya tabia hizi, tabia zile, imepelekea maumbile yakawa madogo. Yanakawa madogo kiasi kwamba hayawezi kufanya kazi vizuri. Na wengine sio kwamba hayawezi kufanya kazi vizuri, ila ni kwa sababu ya kisaikolojia. Aidha kwa sababu labda wanajilinganisha na watu wengine, kwa maana ya kwamba wanaangalia picha za ngono au wameangalia kwa watu wengine, na akijilinganisha na yeye mwenyewe anaanza kuona ni kama vile kuna shida ambayo anatakiwa itatue, na hivyo anakuwa nadhani kwamba anatakiwa kuongeza, anatakiwa kuongeza, anatakiwa kuongeza. Lakini mara nyingine inakuwa sio hivyo. Nataka nikufungue akili na wewe sasa uweze kujua, na kama utakuwa kwenye hiyo shida ujue unafanya nini. Kuna njia mbili ambazo mimi nimekuwa nikizitumia pia kwa watu, kwa wateja wangu, na zimeonekana kuwa na manufaa mazuri. Urefu ambao unatakiwa, urefu huwa sio sana muhimu, japo ni wa muhimu. Tunapima mara nyingi uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala, kwa sababu ukiwa umelala inawezekana ukawa ni mdogo sana, kwa sababu kumbuka hichi kiungo kinatanuka na kusinyaa kulingana na hali ya hewa, kulingana na msisimko. Kwa hivyo wakati wa baridi utaona kanakuwa kadogo kama kakipeni, kadogo sana. Wakati wa joto inaweza ikaongezeka, ni kama vile korodani zinapokuwa zinashuka na kupanda. Kwa hiyo inapokuwa ni ndogo wakati haijasimama, hilo sio swala ambalo unatakiwa kuanza kuwa na wasiwasi, unatafuta dawa, unatafuta kuna vile vidawa vya kupaka vya kuongeza, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo ukaishia kupata madhara ambayo ukaongeza ukubwa lakini ikawa haifanyi kazi. Nimeona baadhi ya watu ikiwatokea. Kwa hivyo ikiwa haijasimama usiwe na wasiwasi, kwa sababu haifanyi kazi ikiwa haijasimama, ila tunapima ikiwa imesimama, kwa sababu ikiwa imesimama ndo muda wa kufanya kazi. Je, inaweza ikafanya kazi yake inavyotakiwa? Kama ikiwa imesimama ndo tunapima hapo. Na urefu ambao unaweza ukasema tayari kuna shida ikiwa chini ya 3.7 inchi, yani inchi 3.7 zikiwa chini ya hapo, hapo sasa tunaweza tukasema labda kuna shida ikiwa imesimama, tafadhali sana. Lakini ikiwa 4, 5 na kuendelea iko vizuri sana na hautaki kuwa na wasiwasi. Na kulingana na tafiti ambazo zilizopo sasa hivi zinavyoonyesha ni kwamba uume ambao unakuwa ni mzuri zaidi ni ule ambao unakuwa ni mpana na sio ambao unakuwa ni mrefu zaidi. Kwa hiyo upana ni wa muhimu zaidi kuliko kung'ang'ania kuwa na urefu zaidi. Kwa hivyo, kwa maana hiyo ni kwamba kitu cha kwanza hakikisha kwamba umeondoa hiyo nadharia ya kwamba lazima wanaume wote tu tunafanana, kujilinganisha na mtu mwingine, unajiwekea matatizo, unaingia kwenye stress ambazo sio za muhimu. Kwa sababu kumbuka, wanadamu wote tunatofautiana. Alivyo fulani, ulivyo wewe, nilivyo mimi, tuko tofauti kabisa. Cha muhimu, je, kile ambacho kinatakiwa kufanyika, je, kinafanyika? Hicho ndio kitu cha muhimu. Kwa hivyo urefu kama nilivyozungumza, lakini swala la upana, kama upana unakuwa ni mdogo kwa sababu mbalimbali, labda kwa sababu ya ulaji wako ni mbaya, au unavuta sigara imeanza kusinyaa, au kwa sababu unakunywa sana pombe. Kama imetokea hivyo, basi ni vizuri sasa ukafanya lile zoezi ambalo nilifundisha. Kama bado hujaliona, nimeweka linki hapo chini, unaweza ukalitazama. Lakini kwa ufupi naweza nikakufafanulia kwamba unavyoweza kufanya, unachukua maji ya moto, yasiyo ya moto sana kiasi cha kukunguza, maji ya moto, alafu uwe na kitambaa kisafi, lakini pia uwe na mafuta. Unaweza ukawa na mafuta ya nazi au mafuta ya zaituni, kwa maana mafuta ya olive oil.
Sasa unachokifanya sasa, unachukua kitambaa kile unakichovya kwenye yale maji ya moto. Kwa hiyo uchovya kwenye yale maji ya moto, maana yake sasa unakuwa kama vile unakanda kuzunguka maumbile yale. Unakanda kama dakika 3 mpaka 5 hivi. Ukishakanda baadaye utafuta yale maji, utapaka mafuta. Ukipaka mafuta unakuwa ni kama vile unachua taratibu, lakini unatoka huku kwenye shina unakwenda mbele, kwenye shina unakwenda mbele, taratibu taratibu, kwenye shina kwenda mbele. Unafanya hilo zoezi angalau kwa dakika 10 mpaka 15, hilo la kuchua taratibu taratibu. Hili zoezi lifanye angalau kwa siku mara moja, usifanye zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa siku mara moja, na linachukua muda wa wiki 6. Ukiangalia kwenye hiyo video ambayo nimekuonesha hapo kwenye hiyo link hapo chini, ukiangalia kwenye comment utaona idadi kubwa ya watu ambao walishalifanya hilo zoezi na wakafanikiwa. Hili zoezi linasaidia mambo yafuatayo. Moja, linasaidia kuongeza unene, hasa hasa huku juu kwenye kichwa panakuwa panene. Na nimekwambia hicho kitu ambacho ndio cha muhimu zaidi kuliko wewe kutafuta kuongeza urefu kwa kutumia madawa. Kitu kingine inasaidia kama uume umeanza kupinda, inasaidia kuweza kuunyosha. Kitu kingine inaweza kukusaidia pia kuongeza nguvu kidogo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni la muhimu zuri kama una shida ya hizi mambo. Na kitu kingine ambacho, hiyo ni njia ya kwanza sasa ambayo nimekuelekeza. Njia ya pili ambayo unaweza ukafanya, kama una kitambi, tafadhali sana na kusihi ukipunguze. Alafu kitambi sio kitu cha kupunguza, ni kitu cha kuondoa. Mwanaume haupaswi kuwa na kitambi, unajitafutia matatizo. Kitambi hakifai kwa sababu yoyote ile, ya kiafya, ya kijamii, haifai. Kwa sababu gani? Mafuta yanapokuwa yanajaa kwenye mwili yanafanya kuongeza homoni ile ambayo estrogen, au tunasema homoni ya kike, tunaweza tukatumia hilo jina, lakini inaitwa estrogen, ambayo estrogen inapokuwa inaongezeka inapunguza homoni ya kiume ambayo tunaita testosterone. Kwa hivyo maana yake ule uwezo wako wa kufanya vizuri unaanza kupungua. Na vile vile ile homoni ya kiume testosterone ambayo huwa inapungua unapokuwa na mafuta mengi na kitambi, ndiyo homoni ambayo inafanya maumbile yaweze kuwa makubwa au maumbile yaweze kuwa madogo. Kwa hiyo ile homoni ikiwa nyingi zaidi inafanya maumbile yanakuwa makubwa, hisia zinakuwa nyingi, unakuwa na nguvu pia, kwa sababu ile ndio nguvu yako. Sasa inapokuwa inapungua ni kwa sababu ya nini? Yale mafuta ambayo yamejazana kwenye tumbo, yamejazana kwenye mwili. Kwa hiyo ni vizuri kama una uzito mkubwa, BMI yako ni kubwa zaidi ya 22, 23 kwenda huko juu, ni vizuri ukaipunguza. Kwa hiyo unaweza ukapunguza. Ukipunguza utaona maajabu ambayo yanaweza yakaanza kutokea. Utajisikia mwepesi, utajisikia una nguvu, utajisikia una hisia za kutosha, lakini pia hata maumbile yako utayaona yanazidi kuwa vizuri. Yaani hata wewe mwenyewe utakuwa unajisikia upo confident. Sasa unawezaje kufanya hivyo? Kuna njia mbili ambazo unaweza ukafanya. Kuna njia ya kwanza ya kutumia chakula hai. Ili video siwe ndefu sana, naweka maelekezo ya video kwenye description hapo chini. Unaweza ukafuata hiyo linki ukaangalia maelekezo ya chakula hai, chakula ambacho kinaweza kukusaidia kupunguza na kuondoa kitambi kirahisi. Lakini pia unaweza ukatumia njia nyingine ya dawa. Kuna dawa yetu ile ya kupunguza uzito, ya kupunguza vitambi, ya kupunguza mwili kama una kilo nyingi, ambayo inaitwa Easy Chopper. Hii dawa ni dawa nzuri ambayo nimeitengeneza mwenyewe. Ni dawa ya asili ambayo inasaidia kupunguza uzito, kupunguza vitambi bila kutumia diet yoyote, bila kufanya mazoezi. Najua unaweza ukawa uko busy, huwezi kufanya mazoezi na wala huwezi kufuatilia vizuri mambo ya diet. Unaweza ukatumia hii dawa ya Easy Chopper ikakusaidia kupunguza uzito vizuri kabisa. Na hii inachokifanya, kama nilivyokuambia, ni dawa ya asili ambayo nimeitengeneza, ninaijua vizuri, haina madhara yoyote, na inachokifanya yenyewe inapunguza mafuta, yale mafuta ambayo yako mle ndani inayachoma. Inayachoma kwa maana ya metabolism, inayachoma. Ikishayachoma vile vile pia inapunguza njaa. Kwa hiyo zile njaa za mara kwa mara ambazo zinakufanya ule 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 kupitiliza zinakuwa pia zinapungua. Kwa hiyo unaweza kula mara moja au mara mbili kwa siku ukajisikia vizuri, kwa sababu ile nguvu ya mafuta kuchomwa inatumika kwa ajili ya kufanya unakuwa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Hii dawa unakunywa tu mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, unakunywa tu kama chai. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kupunguza uzito bila kutumia jasho lolote. Unapungua uzito na kitambi kirahisi kabisa. Na hii dawa inapatikana nchi nzima. Tanzania unaweza kupata, hata nchi za jirani pia tunaweza tukakutumia.
Na unavyoweza kuipata, kuna package mbili. Kuna hii ndogo ambayo ni inauzwa 25,000, alafu kuna ile kubwa inauzwa shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe mwenyewe mfuko wako umekaaje, alafu ukaipata. Na kama unahitaji kuipata, namba yangu ya simu ni 0767 759137, 0767 759137. Mahali popote unaweza ukaipata bila shida yoyote.